Na katika taarifa nyingine, hatimaye ni afueni kwa wafanyabiashara mjini Mombasa baada ya kamati ya fedha kuondoa baadhi ya ada za ushuru kama njia mojawapo ya kuinua uchumi baada ya kuzorota tangu kuingia kwa ugonjwa wa COVID-19. Mwandishi wetu Ridhwani Juma amekutana mmoja wa wawakilishi wa wadi na mwanakamati wa fedha katika kaunti hiyo, na taarifa hiyo Ridhwani ameweza kuiandaa kama vile ifuatavyo.
Faith Boniface Mwende, mwakilishi wadi ya Kipevu, ananielezea kuhusiana na mswada wa fedha na mapendekezo yaliyowekwa kuhusiana na ulipaji wa ushuru. Kulingana na mswada huo, wauzaji wa biashara ndogo ndogo pamoja na wachuuzi watahitajika kulipa kiwango kidogo cha pesa pamoja na urahisishaji wa kupata kibali cha kuanzisha biashara.
Yeah. Tuliweza kukaa chini na tukaona wananchi wetu wamepigwa sana na janga la corona, na tukaona hipo haja, kwa sababu tuna usemi, tuweze kuwashukishia bei. Japo idara husika kama executive imetuletea charges zao, lakini tuliweza kuangalia na tukaona hapa wanafinya wananchi, na sisi tukafanya jukumu letu kama wakilishi wa mawodi zetu na kilio cha wananchi ambacho wanatuletea, tukaona ni vizuri tuweze kuwapunguzia ada hizo. Kwa mfano kuna hawa wenye wanauza sausage, utu tugari twa sausage walikuwa wanatakikana walipe shilingi 9,000 kama leseni, lakini tukaona yule mwananchi 9,000 kwake ni nyingi sana, na sahi nina furaha kusema tumeweza kupitisha ya kwamba watu wenye wanauza sausage, mayai na zile troli waweze kulipa shilingi 5,000 peke yake kutoka kwa 9,000. Na si hayo tu, tumekuwa watu wakipelekwa kotini, county government inapelekwa kotini kwa sababu ya parking za magari. Na kuna mwananchi mmoja aliweza kutembelea na akasema yeye ana makanta, anafanya kazi za kanda, anafanya kazi za hizi saloon cars, mambo ya car haya, na walikuwa wanatoza pesa nyingi. Kwa hivyo executive walikuwa wanapendekeza 150 na sisi tukairudisha chini kwa shilingi 100 parking, kwa sahi ni shilingi 100.
Hata hivyo, wawakilishi wadi hao pia wameongeza ada za wanaojenga kando ya barabara pamoja na vichochoro ama wanaotumia vibaya maegesho ya umma kama njia mojawapo ya kuwaadhibu.
Na pia kuna mambo zingine ambazo tumeweza kupandisha na ni vitu ambazo imebidi sababu ya discipline. Kumekuwa na a lot of encroachment kwa walkways, public parkings, tumezishuhudia sana. Walikuwa wamependekeza kiasi fulani na sisi tukapandisha ndio tuweze kuwa discipline, kwa sababu the moment una encroach barabara inakuwa ni ngumu sana kwa gari ya zimamoto in case of any incident, gari kupitia pale na kufika pale mahali.
Mapendekezo hayo yameungwa mkono na mfanyabiashara mashuhuri eneo la Mikindani Evans Seth Abuga, huku akiomba serikali ya kaunti kufutilia mbali ada kwa wanaotaka kuanzisha biashara ndogo ndogo kama njia mojawapo ya kuwainua.
Ninashukuru kwamba kamati ya finance ya kaunti waliketi, kuna ushuru waliondoa katika kufanya biashara, kuna nyingine walipunguza kama zile za parking. Lakini kitu mimi nataka kusema, it is my appeal to the county government. Mama ambaye ameanzisha biashara ndogo ndogo, kibanda cha mboga pale, kila siku mtu wa kaunti anataka shilingi 50, shilingi 20, haisaidii. Kama kuna njia hawa mama, kwa sababu wanaanzisha biashara, na mtu yeyote ambaye anaanza biashara ndogo, wale ambao wanaanzisha biashara for the first time, you can waive huo ushuru, ndio muwapatie nguvu after 2-3 years ama even after 1 year, ikipeak ndio sasa ushuru uanze. So we can give a timeline, kama ni a period of 6 months, 1 year, ushuru sasa ndio aanze kulipa polepole.
Ridwan Juma, Runinga ya Boss.